Usisahau kusubscribe, like na comment.
Pamoja na kwamba alifungwa miaka miwili, sisi tulimpunguzia 1/3. Kwa hiyo alitakiwa atoke mwezi wa tatu tarehe 12 mwaka kesho 2019. Hapa katikati ulipita msamaha wa rais, kwa sababu hakuqualify 100% kwa maana ya kwamba alikuwa hajakaa, alikuwa hajatumikia robo ya kifungo chake, ndio maana hakutoka tarehe 26 mwezi wa 4. Angelikuwa amekaa robo, angekuwa ametumikia robo ya kifungo chake, manake tarehe 26 mwezi wa 4 angetoka kama wafungwa wote waliopata msamaha wa rais. Sasa wale ambao hawakufikisha hiyo robo wote wamesamehewa na Mheshimiwa Rais kwa kupunguziwa 1/6 ya vifungo vyao. Kwa hiyo ina maana Lulu, kwa sababu ni moja ya wafungwa walionufaika na msamaha wa rais, baada ya msamaha wa rais alitakiwa atoke mwezi wa 11 mwaka huu tarehe 12. Lakini kwa amri ya mahakama, kwa kutumia kifungu nilichokitaja cha community service, ametoka tarehe 12 mwezi wa 11. Ataendelea kuhesabika kama mfungwa mpaka hiyo tarehe 12 mwezi wa 11, lakini badala ya kuwa gerezani atatumikia kifungo chake adhabu kwa kufanya huduma ya jamii akiwa nje kwa masharti atakayopangiwa nao community service workers, ambayo kiuhalisia ni kufanya kazi ya kuserve community siku 5 kwa wiki kwa masaa atakayompangia. Alifungwa kwa manslaughter. Sasa katika sheria ya community kosa hilo anatoka, na ili mradi tu awe kafungwa chini ya miaka 3. Sasa yeye manslaughter chini ya miaka 3 ndio maana ametoka. Ametoka kwa mujibu wa sheria kabisa. Sheria inaruhusu, kama hiyo sheria nimefika namba 6 ya mwaka 2002 ya community service. Kama atakiuka masharti, kwa maana ya kwamba labda anaambiwa aje saa fulani mpaka saa fulani, anachelewa, ana misbehave, mara siku moja moja haji, yani akawa haoneshi mwenendo mzuri, community worker atacommunicate na sisi, anarudi gerezani. Anapitia mahakamani of course, sababu yetu na